Katika mtaa wa Saika, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye masuala ya usalama, mtazamaji, ni kwamba kote nchini makundi ya vijana mara nyingi huwa yanaonekana kulipwa ili kuchukua udhibiti wa majengo, ardhi au kufuata deni na vile vile kuzua vurugu hasa kwenye mikutano ya kisiasa. Kazi yao kuu ikiwa ni kutoa vitisho na kusababisha fujo katika jamii, huku maagizo ya mahakama yakionekana kupuuziliwa mbali na sheria ikibadilishwa kwa nguvu. Sasa swali linaibuka hapa, je, polisi wameshindwa kutekeleza wajibu wao au Kenya imekuwa taifa la uchumi wa wahuni? Bentura Kwamboka na ripoti hiyo.
Mpini, mishale, rungu, wakitembea au wakiwa wameabiri pikipiki au wamebebwa kwenye mabasi, huku wakificha nyuso kwa barakoa au kofia, kwa makumi na mamia. Hawa ndio wahuni wa kukodiwa. Kazi yao kutishia, kuleta fujo, kubomoa, kutekeleza mnada kwa nguvu na kubadilisha mikutano ya kisiasa kuwa uwanja wa pambano. Katika taifa ambalo ukosefu wa ajira umefikia asilimia 67, kupatikana kwao ni rahisi na vijana hupendelewa zaidi.
For you to get police to respond to your incident, there's a lot of structured command that you have to follow through. They are slow in response. Before they mobilize, they are slow. Lots of things will have to be done. But if you come to outside of police force, you got this private force, you find that they are fast, they are affordable, they are available.
Kulingana na mtaalamu wa usalama, jambo hili limekuwa uovu uliopangwa unaoitwa uchumi wa wahuni.
It is now becoming the modus operandi in Kenya that whenever you need some form of security, then you engage goons.
This has become a good economy, and the goonism has been institutionalized to say that they are available for hire. They know who to contact when they want what, and they can go ahead and give very specific instruction on what to be done.
Hapa katika vitongoji duni vya Kibra na makazi mengine duni ndani ya mji mkuu, humu ndimo vituo vyao vya kuajiriwa.
Napata wase wa ground wao wanaita ni aje, nataka ni shughuli fulani na nataka watu 200, nataka wase so wao wanaambiwanga tu the money.
Kama goon wewe unatoka Ngware. Saa inakuanga saa 8, kila mtu anapigiwa simu, then mabasi zinakuwa basi, so the place je tunaenda tutakuwa huko before hata mwenye kama ni land issue, sana sana ilikuwa ya land na ya demolish. Kuna side sasa iko good, serikali yako side yetu, kuna side iko bad.
Huku vyombo vya usalama vikionekana kutojali, wanasiasa na wafanyabiashara huchukua nafasi hiyo kujipiga kifua na kuonyesha ubabe.
Kwa political rallies sasa inalingana mwenye alikuita, si ni MP ama ni MCA wako. Kama mtu ameshakupea manati, akupee panga na akupee rungu, so inamaanisha yani ni kuenda kufyeka. Try to resist ni ngori, but kati kuna makarau pia, hata makarau pia wanakwanga wamelipwa.
Kulingana na mtaalamu wa usalama, mfumo wa uhuni huongezeka zaidi msimu wa siasa unapobisha hodi.
Once these persons have established themselves, they'll become territorial.
It's a system where kuna kukulana wenyewe kwa wenyewe, and the other thing also, they put each other for a trap.
Huku tishio la uhuni likiwa sio jambo geni, ongezeko lake linahofiwa kuwa tishio kwa usalama wa taifa.
The nation of Haiti, the first president or prime minister, deployed this kind of a tactic. This seems to be a constituent of political elections and items of that nature. Now, what do we see happening in the long run?
Hivi vitu venye wanafanya ati tuma wewe fanya hivi, set of anarchy italeta watu kwa nyumba hizo zao. So we are not safe, all of us.
Na huku serikali ikionekana kupuuza suala hili na kuacha uhuni kuchukua nafasi za sheria, mfumo wa uhuni utabaki kuwa wazi kwa biashara. Bentura Kwamboka, KTN.
Kumbuka mtazamaji, leo hapa KTN baada ya taarifa hizi mwendo wa saa 2 bila shaka tutakuwa tunautandaza wazi mjadala ambao unahusiana na masuala ya utovu wa usalama hapa nchini, kuanzia katika jamii ambazo tunazoishi hadi katika masuala ambayo yanayozungumzwa hivi sasa, wahuni ambao wanaendelea kuleta vurugu katika siasa na masuala mbalimbali. Na hivi sasa labda nimkaribishe mwanahabari mwenzangu ambaye atakayekuwa anaongoza mahojiano hayo, Jesse Rogers, akiwa upande wa pili wa studio. Nadhani unanipata vyema Jesse.
Manzu, nakupata vyema, niruhusu niongee kwa lugha.